Jobe alikuja na rasta, wakasema bwana, sisi hatutaki rasta zaidi ya nani, tunataka nywele halisia unyoe kama ilivyo. Jana ukimuona Jobe usipo, yani kama hujamkalili, yani utafikiri kwamba William ndo kaenda pale kaenda kavaa jezi namba 2.
Kumbe wamepigwa mkwara.
Yani wamempiga mkwala, wakasema bwana, nyoa usifanane na Kibu Denis. Hebu wewe ni mwandishi na umefuatilia mechi nyingi za Simba. Jobe ulikuwa unamuonaje? Alikuwa na nini kichwani?
Last man.
Jana umemuonaje?
Ana kaamua kupunguza.
So kwamba kaamua kupunguza,
Unajua kwa sababu gani?
Si kama nyinyi mlivyoweka bleach.
ujue, sikiza nikwambie. So, sasa hii bleach sisi tunaotoka muda, yani Pacome anaotoka muda. Yani kwamba Jaja amekuja na bleach na tunaamua kwenda na bleach. Hatujasema bwana umeweka bleach, toa hiyo bleach, sisi hatuitaki, hapana. Sisi tunaenda na mwenendo ambao mchezaji anao. Sasa wao wameona kwamba kwa nini afanane na Kibu Denis? Kwa bwana hataki mfano ya Kibu Denis. Kwa ndio maana kwamba ukitaka kufanya vizuri nyoa hizo rasta. Sasa kanyoa rasta na akili zote zimekufa jana, anajigonga gonga tu uwanjani. Unaambiwa akili ni nywele, ukinyoa tayari zake zote zimeisha.
Nyie mbona mmeunguza kama akili?
Kwani hujauona mpira wa mtani jana?
Jana. Yani jana kama unaambiwa kwamba chagua kati ya Mieleka au chagua kati ya nani ule mchezo gani wa Mama Kimbo ule na Simba, nachagua Mama Kimbo.
Anasema anachagua Makimbo kuliko mchezo wa Simba.
Unajua siku zote naungana na kauli za Manara. Unajua ninaposema Ally Kamwe mdogo, huyu mzee alishinda siku ya Aziz Ki Day. Naiweka hii video kwa nani, kwa faida ya watazamaji. Umemwona? Huyu ni mzee. Huyu mzee ana watoto wanne. Huyu mzee sio kujizalilisha huku. Ni huyu mzee siku ya Aziz Ki Day. Huku ni kujizalilisha. Ally Kamwe ndio maana nasema siku zote ni mdogo. Jambo zuri limekaa kwenye mpango mbaya.
Lakini si wanasema mpira hata ukiwa na degree utaonekana kama la saba, sababu mpira unaunganisha. Sio kwa sababu mpira unaunganisha ndio maana kwa hivi.
Mpira unachezwa kwenye ubongo, miguu ni vitendea kazi kama gari kwenye matairi. Lazima mindset iwe safi ili kusudi mpira uweze kuucheza. Yanga kwenye mechi ya leo, watu wengi sana naona wanaongea ongea. Tukija tukiongea kwenye mpira, Yanga mechi ya leo anatakiwa ashinde goli zaidi ya 3. Kwenye klabu bingwa nadhani hatua hii hapa kitu anachoangalia ni head to head. Belouizdad ana alama 5, Yanga ana alama 5. Yanga mchezo wa kwanza kwa Belouizdad alipoteza kwa magoli 3. Kwa hiyo ili kusudi Yanga aende moja kwa moja, leo anatakiwa ashinde goli 3. Issue ya kwanza hiyo. Kwamba akishashinda goli 3, akiweka 4, Yanga anakuwa amefuzu moja kwa moja. Mechi ya mwisho Yanga anaenda kumaliza kwa National Ahly ambaye naye hana pointi nzuri sana. Ukiangalia pointi zake bado ni 9 nadhani kama sikosei. Yanga atakuwa na pointi 8 kama leo mchezo atashinda. Kushinda anaweza akashinda Yanga, tatizo likawa kwenye kufuzu. Yanga ataonesha udogo wake, timu kubwa zitaendelea kuonesha ukubwa wake. Tumemwona mnyama jana, Simba Sport Club.
Anasema mpira wa jana mnyama mzee wa mashuka anasema bora uangalie Makimbo.
Bila Simba imara mpira wa Tanzania unaweza ukayumba. Unajua hawa wanaukosea sana mpira heshima wa kimataifa, ndio maana unaona kila wakienda wanafungwa. Wao ilikuwa ni mara ya kwanza kushiriki kwenye hatua za klabu bingwa, ndio maana unaona mechi ya kwanza tu wakala kamba 3. Baada ya kula kamba 3 tuliwakaribisha, walishawazoea hadharani, wanafunga goli 15.
Nyinyi ligi ya mabingwa mlikaribishwa kwa ngapi?
Sisi hatujafungwa ligi ya mabingwa.
Mnavyoanza 2018.
Sina kumbukumbu sana. Sina kumbukumbu sana.
Kasha sahau.
Okay, sawa sawa.
Akumbuki goli 5, ajikumbuki goli 5.
Nakumbuka. Tulifungwa 5. Tulifungwa 5.
Tatu alijitahidi.
Kumbukumbu zimenijia.
Kwa yani mwandishi ngoja kwanza.
Unajua kumbukumbu zimenijia. Wakati ule tulifungwa 5, nakumbuka. Tulifungwa 5 na National Ahly, tulifungwa 5 na AS Vita, lakini tulifuzu. Si unanielewa? Tulifungwa 5 na Al Ahly, tulifungwa 5 na AS Vita, lakini tulifuzu. Tukaja hapa mechi ya mwisho tumecheza na Vita huyo huyo, tukaja tukamkaanga hapa kwenye chungu cha moto hichi, chungu cha Benjamin Mkapa. Kwa hiyo unaweza ukafungwa 5-5, 6-6 lakini ukafuzu. Sasa Yanga kufuzu ni shida. Yanga kufuzu ndio tatizo. Kushinda wanaweza wakashinda. Tatizo likawa kwenye kwenda kwenye ile nchi ya ahadi. Yanga wakati wanaingia makundi huyo hajazaliwa.
Umesikia?
Ujue bwana, nataka nikwambie kitu kimoja mwandishi. Ujue siku zote hawa wameona Yanga ameingia kwenye hatua ya makundi kwenye hii klabu bingwa. Kosa tayari wana kitete. Yaani wanasema kwamba tukifanya vibaya tu Yanga akifanya vizuri, yani tayari sisi tutaanza kuwa na tutaongea kweli. Yaani nasema na tutaongea kweli. Mechi leo sisi tunashinda. Sisi hizo hesabu anazozipiga sijui za ball end, sijui ball position anazijua yeye. Sisi tunachotaka kwanza ni pointi 3. Tuwe na pointi 8. Sisi yule aliaye tunaenda kutusale tu na na pointi 9 tayari tushaenda. Kwa hiyo sasa yeye kama anapiga hesabu za kusema kwamba sipo yule hata akishinda mechi ya mwisho ana pointi 8, sisi tutakuwa na pointi 9. Sasa hesabu za nini? Kwa hiyo ina maana kwamba kitu kimoja, yeye ndo aanze kujipigia hesabu kwamba aombe Wydad afungwe.
Au aombe Wydad ya sare ndio yeye ajihakikishie kwamba kufuzu. Lakini sasa kufuzu kwa kuomba dua ni jambo kwamba ni kwa hata Mungu mwenyewe anakuambia jisaidie na mimi ndo nitakapokusaidia. Kwa hiyo maana sasa kama wewe unajilegeza, ni huyu hapa anachokiongea akijui. Kwanza umemuuliza swali kwamba mechi ya jana ni bora muangalie Mama Kimbo, lakini anajibu vitu vingine tofauti kwa sababu mpira aliuona, anajua kabisa kwamba sisi tumebolonga. Ushaelewa? Anajua kabisa kwamba kwanza mechi ya jana Aseki waliwaachia Simba washinde mechi, lakini wao wenyewe yani kwamba da kwa kweli yani
Kumbe Aseki walioachia.
walisema shindeni mechi. Wewe angalia mechi walivyokuwa wanacheza. Wewe kipindi cha kwanza on target 1-0. Aseki hajapiga on target hata hii. Lakini wale wamefika golini.
Kwa sio kwa kuzidiwa.
So kwa kuzidia, yani sema wale kwa sababu wanaona kwamba wao waishafuzu, hakuna mtu akuja kuwapita. Sasa ya nini wateseke? Shinda basi upate point 8. Mama ndo amemnyoa nywele.
Kwa Pacome leo Pacome anafanyeje leo?
Bwana Pacome leo bwana, mimi nakuhakikishia. Hii hapa sipepesi macho wala sifanyi kitu gani. Pacome anafunga goli la kwanza. Asipofunga goli la kwanza anatoa assist ya goli la kwanza.
Pacome Zuzu.
Magoli kuanzia sasa hivi ni matatu. Yeye anasema kwamba yapo nje, hata ndani yapo.
Nyinyi mshachungulia.
Yaani nakwambia hivi, mimi nimetoka Sumbawanga usiku wa kuamkia leo nimefika asubuhi. Kwamba mimi nasema kwamba magoli ni matatu, yakizidi family life tushukuru Mwenyezi Mungu. Ila goli ni tatu na Pacome anafunga goli la kwanza, asipofunga anatoa assist. Mimi mfupa sijawahi kukosea mzee wa mashuka.
Bwana basi tumalizie Pacome.
Zuzwa
Mbona mmeniangusha?
Nilikuwa nataka nisikie kitikio huku nyuma alafu ndo zene hebu.
Wewe kivibwagizo Pacome.
Zuzwa
Pacome.
Dawa ya malaria, dawa ya UTI,
Pacome. Pacome.
dawa ya typhoid, dawa ya Simba.
Pacome. Bwana shukrani sana.
Mzee wa Mashuka pamoja na Willy Simba, shabiki wa Simba Sports. Mko poa?
Tuko poa kabisa kama kawaida, kama kalambwanda, kama Pacome Zouzoua anavyofanya jambo lake leo hii katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
kama kawa.
Wananchi wote tumemsapoti, tumepaka blichi na mwana Simba naye akishamilia kusema kwamba lazima niwafuate wananchi, kwa sababu mimi mwenyewe mwananchi, nimezaliwa Tanzania, nimechoma ndui, kwa lazima na yeye mwenyewe asapoti hili jambo la Ally Kamwe.
Ya kweli haya bwana.
Haya bwana, kuna jambo la kimataifa wote, kwa sababu bendera inayopepea ni bendera moja, wote kitu chetu kinakuwa ni kimoja, lakini jambo zuri limekaa kwenye mpango mbaya.
Amina, amina, amina. Amina.
Ally Kamwe nasema bado sana kwenye swala la hamasa.
Kwani?
Baada ya dakika 90 leo, kitu pekee ambacho Yanga watakuwa wameshinda ni kuwapaka bleach wakina mzee wa mashuka. Na leo umeme unakatika.
Na sisi wote.
Baada ya dakika 90 mimi saluni yangu ndaifungua kwa generator, ndakuwa nanyoa kichwa kimoja 50,000. Leo baada ya nani hivi inajua inaniwia vigumu sana kumwaminisha mtoto wangu ambaye kazaliwa juzi kwamba ili wigi ambalo nilivaa ili mimi ni mtoto wa kiume. Mimi ni mtoto wa kiume, inaniwia vigumu sana. Ally Kamwe anawafanya Yanga vile ambavyo anataka yeye. Jambo zuri limekaa kwenye mpango mbaya.
Lakini si ni nakshi fulani hivi.
Sio nakshi, ni utoto. Tunaweza kusema ni utoto.
Ujue bwana, mimi nataka nimjibu. Ujue hawa wanatamani kufanya jambo kama tunalolifanya sisi, lakini wanashindwa kwamba tutaanzia wapi.
Hawawezi.
Tukisema tufanye sasa, wewe kuna mchezaji hivi, wewe kuna mchezaji gani utakayesema kwamba uweke siku yake kama ya siku ya leo kama ya Pacome?
Kama lipi?
Mchezaji wa Simba nitajie mmoja tu kwamba huyu nikiweka, kwa sababu ukiangalia kwamba kwa siku ya leo kuna mmoja pale katika kikosi cha Simba naye katia amri kasema ngoja nimsupport Pacome, ambao ni Ngoma. Ngoma kamsupport Pacome. Kwa hiyo maana sasa nataka uniambie hivi, katika pale katika timu ya Simba utakayesema kwamba leo ndo siku yake tumsupport huyu mchezaji gani pale? Jobe?
Sisi kwa Simba hatuna hiyo slogan ya mchezaji mmoja mmoja. Sisi tuna kauli za timu. Ukuwahi kusikia kuhusu do or die? Ukuwahi kusikiaga war in die? Ukuwahi kusikiaga war in die final done? Hayo ndio mambo ya kimpira, kwa sababu unamotivate wachezaji wote kwa pamoja, kwa sababu pale hapambaniwi mtu mmoja, ni tunapambania nembo ya klabu, tunapambania bendera ya taifa, hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Mimi kwa upande wangu Yanga atashinda, tatizo likawa kwenye kufuzu, kwa sababu pia nilivyolala usiku nimeota Yanga anafungwa goli moja, nikajaribu kuomba nikusali ili kusudi nitoe hilo pepo la kutoka kwenye moja kuwa walau draw. Nikasikia sauti inaniambia lesi IP Yanga.
Willy, turudi nyuma kwamba mchezo wa jana Simba na ASEC Mimosas wamecheza kule Ivory Coast. Mchezo umeisha suluhu. Watu wanasema kwamba Timu yako bana katika safu ya umaliziaji pako butu hivi
Tunaweza tukasema hivyo pako butu kwa sababu hatujaweza kuwin goli. Umeangalia tumetengeneza nafasi chache lakini hatujaweza kuzifanya ziwe goli. Dakika ya 48 Sadio Kanouté alipata tunasema yani nafasi ya yeye na nyavu ilikuwa ni touch, unagusa kidogo inakuwa goli, lakini unaona kwa upande wake pressure ilikuwa ni kubwa sana. Alipopata ule mpira alikuwa na uharaka zaidi, tukaweza kukosa goli. Kuna nafasi nyingine pia alipata Saido. Kwa Simba yangu mimi nadhani tunarudi kuja kujipanga kwenye mechi ya mwisho ya dhidi ya Jwaneng Galaxy.
kwamba itakuwa ni balaa.
Mechi itakuwa ni kivumbi na jasho. Sisi kwenye mechi za maamuzi of course tunajua sana kuzicheza. Tunajua vibaya mno. Msimu jana hapa mliona tulivyomfanya Oloya, tulimzalilisha. Sio yeye tu, mpaka vizazi ambavyo vipo kwenye soka tulivizalilisha pia.